Kabla ya kuangalia kama wananchi walifurahi, ni kuangalia namna gani ambavyo KMC wali behave ama walicheza kwa kujisahau kuwa wanacheza na Yanga. Unajua walivyoona kwamba tunaweza tukapambana na hawa, kumbe wakisahau kwamba hawa ni Yanga, moja ya klabu bora barani Afrika, klabu bora Tanzania, mabingwa watetezi wa ligi kuu, wakajisahau. Na hii ama hichi kinatokana na madhara ya kuwachezesha vijana wasio na experience, inapelekea kujisahau.
Okay.
Mimi kuna mchezaji mmoja Kinda, ndo mchezaji pekee wa KMC ambaye kwangu mimi, sasa hiyo ni maoni yangu mimi binafsi, kama nikiambiwa nimchukue mchezaji bora kutoka kwenye klabu ya KMC jana, ni yule mchezaji Kinda ambaye alitolewa kwenye under 18 vijana akapandishwa, ambaye alikuwa man of the match kwenye mechi moja kwenye Kagame, kama kumbukumbu zangu ziko
Okay.
Tondi.
vizuri, Tondi. Jana Tondi ndo alikuwa ana behave kama mkongwe kwenye ule uwanja, alafu wengine wote wakaonekana kama ni wachezaji wa kawaida. Lakini ukiangalia KMC baada ya ku-equalize wakaenda mapumziko wakarudi wakiwa na wametoshana nguvu na Yanga kwa maana ya goli 1-1. Unaweza ukaona approach ya mwalimu na wachezaji pia wakaamua sasa twende tukapishane na Yanga. Wakati huo mwalimu wa Yanga naye akawa amesha switch mfumo. Sasa hawa tuanze kwa content, kwa maana Yanga walikuwa wamefinya uwanja kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wakati Yanga amerudi, ulikuwa unaona wachezaji wa Yanga wako mbalimbali, wanakuonyesha namna gani kwamba sasa tunakwenda kupiga mpira kwenye njia tu ili wewe usafe.
Okay.
Na kweli KMC walisafa. Ilifika sehemu magoli yote yanapatikana ni uzembe wa backline, kila mmoja anamtegea mwenzake kwenda kukaba. Kwa nini? Kwa sababu tayari fatigue ilikuwa imeshawaingia ya kutosha, alafu ile concentration ya mechi ikawa imeshawaondoka. Kwa hiyo unakuta kwa mfano mtu kama Pacome, ile pasi iliyopigwa na alikuwa ni Max, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, cutting pass inaingia katikati, mabeki wawili wanauangalia mpira, kila mmoja anajiuliza niweke mguu nitoe, yaani hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mpira unamkuta Pacome, we all know Pacome ni Pacome, ndo atabaki kuwa Pacome.
Okay.
Kapata mpira katika open play, anauona kabisa miamba yote mitatu ya goli ni hii hapa, akajichagulia upande.
Okay.